Wewe nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema, lakini nitasema kwa ajili yako, sisemi kwa ajili yangu, kwa sababu hata wewe unakwenda kudhalilika. Nikamwambia kuna majina ya viongozi 1, 2, 3. Kesho yake nilipokuja walisambaratika wote. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mwenyekiti akasema, jamani, jambo hili acheni, nilivyokutana navyo leo usiku. Na mwingine akasema, hili jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja alikuja na ushuhuda wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kati yetu kuna wengine walishaenda kwa huyo mpunga pepo na kumwambia tumeshaandaa bajeti, utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tangu pale hakuweza kuja, lakini jambo lile lilikuwa linatafuta roho za baadhi ya watu. Alikuwa linawatafuta wale, kwa sababu wale tayari wako kwenye chama, wale wako tayari kwenye ile cheni. Kwa hiyo wao kama wapo kule wanatafuta watu wengine watakaoingiza kwenye hilo jambo. Na ndio maana nasema yako baadhi ya mambo kwenye maisha, kwenye familia au kwenye jamii mbalimbali yatatokea. Yatakapokuwa yakiendelea huko, angalia kile ulichounganika nacho, je, ni chema au ni kibaya? Kinamleta Mungu kwenye maisha yako au kinamuondoa? Kinamfanya Mungu asimame kukutetea au Mungu ajiondoe kwenye nafasi ya kukutetea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yako mambo ambayo lazima pia uyaangalie unapoyafanya, lazima pia uyaangalie unapoyatenda. Angalia kitu kingine. Angalia kitu kingine pale mbele. Anasema usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando. Kwa kugeukia kando na kuandamana, okay. Na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Mstari wa 3 anasema wala usimpendelee mtu mnyonge katika neno lake. Angalia kitu anachosema. Kuna watu, na ndio maana mara nyingi nilikwambia ukiwa kwenye hii huduma wewe ni shujaa. Usije ukatia tia huruma ukafikiri kuna mtu atakuonea huruma. Kuna wengine wanachinja hata wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanasema wika hii ganzi au unakamua iliyokonda. Bwana Yesu asifiwe. Wanakamua hivyo hivyo hata kama una shida. Watakuminya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapokuwa kwenye hii huduma jione wewe ni shujaa, jione kuwa wewe ni mtu mwenye nguvu, jione kama ni mtu wa kusaidia watu, sio wa kusaidiwa, na ni mtu ambaye utasimama kuwatetea watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jione uko hivyo, hata kama hauna fedha leo, lazima ujue unazo fedha. Hata kama hauna mali leo, lazima ujue unazo mali. Hata kama wanakuona kama masikini, lazima ujue wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, anasema usije ukapotosha hukumu kwa ajili ya kumuonea huruma mnyonge. Yaani mtu anajiona kama yeye mnyonge, anajiona kiroboto au anajiona panzi. Usije ukapotosha hukumu na kwa ajili ya kumtetea, ili yule mtu anayeonekana mnyonge ili apate siku ya haki. Usipoweza kusimama kwenye haki, ukamtetea ukasema kwa sababu huyu maskini, ukamtetea ukasema kwa sababu huyu mnyonge, ukamtetea ukasema kwa sababu huyu hana hiki, itakugharimu. Unamuondoa Mungu kusimama kwenye nafasi yake, kwa sababu Mungu anasimama kwenye nafasi yake, anasimama kwenye mahali pa kwake. Na kama anasimama mahali pa kwake, mahali pa Mungu ni pale penye haki, mahali pa Mungu ni pale penye kweli, mahali pa Mungu ni pale palipo na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na usije ukajaribu kumtetea mtu ukiwa unajua ana makosa alafu unataka umtetee kwa sababu ya hali yake alionayo. Aende huko. Bwana Yesu asifiwe. Aende huko, huko wanasaidia huko, kuna tasafu huko inasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio wanaangalia wanyonge. Yaani hata kama wakati wa ujana wako ulikuwa unalala umenyoosha shuka lako, watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuwa unaenda siku hiyo unafanya kazi, unaenda kilabuni unanywea zote mpaka zinaisha, kule wanakusaidia kwa sababu wao wanaangalia mazingira unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuja kwenye nafasi ya Mungu yenyewe inadai haki, yenyewe inadai kweli. Na ndio maana kanisa, usiposimama katika haki na kweli, hauwezi ukakutana na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, tuendelee. Kazi yangu mimi kusema yale ambayo unapaswa kuyasikia. Tuendelee. Anasema wala usiandamane na mtu mnyonge katika neno lake, kwa sababu usitumie unyonge wake kufanya jambo lililo ovu. Usitumie udhaifu wa mtu mwingine kufanya jambo lililo ovu, kwa sababu wako watu wengi wanaweza kutumia jambo la mtu mwingine au udhaifu wa mtu mwingine kufanya makosa. Umemwondoa Mungu asikutetee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni mafundi wa kufanya makosa, alafu wanasingizia udhaifu wa mtu fulani, alafu wanasingizia udhaifu waliopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye kanuni za Mungu usisingizie udhaifu uliopitia kwa wakati huo. Hakikisha unapopitia udhaifu unafanya lililo sahihi. Hakikisha unapopitia shida unafanya lililo sahihi. Usitumie shida yako kama daraja ya kuharibu kitu cha mwingine. Usitumie udhaifu kama daraja la kuondoa nafasi ya mwingine. Usitumie udhaifu kama daraja la kuweza kukifanya cha mwingine kuwa cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anazungumza kwa habari ya udhaifu, kwa sababu unaweza ukatumia udhaifu kufanya makosa. Unaweza ukatumia umasikini wako kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatumia njaa uliyokuwa nayo kuweza kuiba, ukasema ilikuwa ni njaa. Hayo ni makosa. Kanuni za Mungu zinataka haki. Kanuni za Mungu zinataka kweli. Kanuni za Mungu zenyewe zina baraka huko ndani, zenyewe hazijapungukiwa baraka, zenyewe hazijapungukiwa uzima, zenyewe hazijapungukiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona unafanya hivyo, unamuondoa Mungu asiwe adui wa adui yako. Kwa hiyo unapigwa mbele ya macho ya Mungu na Mungu yuko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe waulize wana wa Israeli waligongwa na nyoka na Mungu akiwa kwenye safari na wao wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Wako kwenye safari na nyoka na wagonga. Kwa nini alikuwa anawagonga na wanakufa na Mungu yuko hapo hapo? Anawaangalia. Na ndio maana watu wengi wapo ndani ya kanisa unaweza kukuta wanaumia na Mungu sio kama hayupo, Mungu yupo. Wanateseka na Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo ukishavunja utaratibu umejiondoa kwenye utaratibu wa Mungu. Angalia kitu kingine anachosema. Narudia kwa wale ambao ni waumini wa siku zote, haya wanarudia. Baadhi ya pointi chache tu ndio ambazo watakuwa wanazirudia, wanazisikia, lakini mengine walishayasikia. Mstari wa 4 anasema, ukimwona ng'ombe wa adui yako au punda wa mwenyewe au punda wake amepotea, sharti umrudishie mwenyewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo palipo na mtihani. Kuna watu wanasema huwa wanasema atajijua. Wanasema huyo alishanikosea mimi, ngoja akipate pate. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja vya kwake naye, ngoja naye afilisike. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja naye aishiwe. Hizo ni tabia za kishetani. Angalia kitu anachokisema. Anasema ukimwona punda wa adui yako sio unayempenda. Ukimwona punda wa aliyekuchukia sio anayekupenda. Anasema sharti umrudishie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia vitu ambavyo vinazungumza juu ya habari ya vitu ambavyo vinaweza vikakutenga. Mungu asiwe adui wa adui yako, kwa sababu unapolipiza ubaya kwa adui yako umekuwa kama yeye. Unapotenda uovu kwa adui yako umekuwa na tabia kama za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio basi ukimwona punda wa adui yako amepotea, sharti umrudishe. Sio mswagie aendelee kupotea porini. Bwana Yesu asifiwe. Sio msukumie aendelee kupotea porini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwingine anaweza akaona kabisa mtoto wa ndugu yake anaharibikiwa au adui yake anaharibikiwa, anashindwa kumsaidia yule mtoto. Anaangalia mtoto wa jirani yake anaharibikiwa kisa waligombana na mama yake, yeye anamwacha yule mtoto anaendelea kupita kwenye shida. Huo sio Ukristo, na huo sio mpango wa Mungu, na hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la watu wanaotumikia Bwana huwa wao hawafungwi na ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitaka Mungu awe adui wa adui zako, hakikisha kwenye maisha yako ubaya haukuzuii wewe. Ubaya hauweki mpaka kwenye maisha yako. Ubaya unakufanya usonge mbele. Ubaya unakufanya wewe uongezeke. Ubaya unakufanya wewe utende yaliyo mema. Ubaya ukukutanishe na adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukiona punda kwa jirani yako, adui yako amepotea, sharti umrudishe. Umrudishie huyu ambaye hauongei naye, umrudishie huyu anayekuona wewe kituko, umrudishie huyu anayekuona wewe haufai, umrudishie huyu anayekuona wewe hauna maana. Japokuwa anakuona hauna maana, wewe fanya jambo la maana. Japokuwa anakuona uheshimike, fanya jambo linaloheshimika. Japokuwa hakukubali, fanya jambo linalokubalika katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii itakusaidia wewe kama kanisa kuwa kioo, lakini hii itakusaidia wewe kama kanisa kutokuwa na mipaka au kutokuzuiliwa na ubaya, kwa sababu ubaya unaowazuia watu wengi ni kwa sababu na wao wameuamini ule ubaya. Hakikisha ubaya unaowazuia wengi, wao unakufanya wewe usonge mbele, unakufanya wewe ufanye mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kanisa lazima tuweze kuwa makini sana, kwa sababu yako mambo unaweza ukayaona kama ni madogo, lakini ndiyo yanayokutenga na Mungu, ndiyo ambayo yanafanya adui yako akufikie. Adui hakufikii kama hauna cha kwake. Adui anakufikia kama una tabia inayofanana na yeye, una mtazamo unaofanana na yeye, una mambo yanayofanana na ya kwake. Na ndio maana unapomchukia aliyekuchukia, maanake unaibeba sumu yake. Maandiko anasema ole wake anayefanya mwenzake achukie, au ole wake anayekwaza, na ole wake anayekwazika. Wakati kuna mtu anakukwaza, sharti wewe ucheke. Wakati kuna mtu anataka ulie, wewe unacheka. Wakati kuna mtu anataka wewe ukosee, unahakikisha lazima unafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana anaposema ukimwona punda wa adui yako, japokuwa adui yako angemuua punda wako, japokuwa adui yako angemfukuza punda wako, japokuwa adui yako asingekurudishia, wewe fanya jambo ambalo yeye hawezi kufanya. Wewe tenda lile ambalo yeye hawezi kutenda. Utakaposimama kwa namna hiyo, unakuwa na sura ya Bwana. Utakapotembea kwa namna hiyo, uwezo wa Bwana utatembea na wewe. Vedoshe kema Yesu litabasata ekosebasiketelemaha. Nisikilize kwa makini. Iepakepakata. Mungu aliyetuleta hakutuleta kwa ili tuonekane, alituleta kwa sababu kuna jambo lililoshindikana kwa wengine ili kwako liwezekane. Na ndio maana tulipomtenda dhambi, na ndio maana tulipofanya mambo yanayochukiza, yeye alijisogelea akawa karibu na sisi, akamtuma mwanaye kwa ajili ya kutukomboa. Watu wa aina gani ambao tumemtenda dhambi? Watu wa aina gani ambao tumeenda kinyume na agano lake? Watu wa aina gani ambao tumekuwa waongo? Watu wa aina gani ambao tulikosa utii na unyenyekevu? Wakati tulipokosa utii na unyenyekevu, aliendelea kusogea karibu yetu, aliendelea kututendea mema, wala hakutuacha. Sikiliza kwa makini. Hakikisha umwache aliyekuchukiza, hakikisha umwache aliyesema vibaya juu ya maisha yako, hakikisha umwache yule ambaye alifanya ubaya kwenye maisha yako, hakikisha unamtendea mema, maana anasema kwa kutenda hivyo utawapalia makaa ya moto, kwa kutenda hivyo utawapalia makaa ya moto. Neema iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na ndio maana nguvu itakayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Na ndio maana anachokifanya na kupatanisha na mtu aliyekuchukia, na mtu anayekuwazia vibaya, na mtu aliyekukasirikia. Kwa nini hakuondoa? Mungu hakuja duniani kwa sababu kuna mema. Alikuja duniani kwa sababu kuna ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana mpaka leo tungekuwa tumjui Yesu kama yupo. Tulijua kuwa Yesu yupo kwa sababu kulikuwa kuna dhambi, kwa sababu kulikuwa kuna ubaya unaoendelea, na ndipo tulipojua ya kuwa Yesu yupo, na ndipo tulipojua kumbe Mungu alikuwa na mtoto kule kwenye kiti cha enzi, alikuwa na mtoto kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubaya ulisaidia sisi kujua ya kuwa Mungu ana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule ubaya ulitengeneza mahusiano, na maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Angalia, wale waliompokea huyu aliyekuja kuondoa ubaya, waliunganika kwenye nafasi ya Mungu. Na ndio maana unaposimama kuondoa ubaya unaunganika na nafasi ya Mungu. Na ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri utakuta Filipo anamwambia Yesu, tuonyeshe Baba. Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Umekuwa nami siku zote, haujui kama nipo. Kwa nini? Kwa sababu yaliyaishi ya baba yake yakamfanya yeye kuwa baba, yakamfanya yeye kuwa baba. Unapounganika kutenda mema mahali ambapo pana ubaya, hauwi mwanadamu, unabeba asili ya kiungu, unabeba asili ya mbinguni, unabeba uwezo wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ili Mungu awe adui wa adui zako, hakikisha unawashinda wanaotengeneza ubaya. Wale ambao hawakusalimia wewe ndio unajitia kielele cha kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mmekutana kwenye gari unamwambia nauli yako nishalipa. Bwana Yesu asifiwe. Usilipe nauli, nauli yako nishakulipia. Hata kama mmekutana kwenye, hata kama haongei na wewe, wewe mtendee wema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kule kutenda wema unabeba asili ya kiungu. Na ndio maana Mungu anatuacha tunakula hata kama tumemsema vibaya. Mungu anatuacha tunakula hata kama tumetenda kinyume na yeye. Kwa nini anatutendea wema? Ule wema ndio unaofanya yeye abaki kuwa Mungu. Na ule ubaya tunaofanya unatufanya tuendelee kubaki kuwa wanadamu. Na ndio maana watu wengi wamebaki kwenye asili ya kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa kizuiliwa na mabaya. Yaani anatamani kufanya jambo jema, lakini kwa sababu anaona kuna mtu fulani mbaya, hawezi kufanya lile jambo jema. Umefungiwa na ubaya, haujafungiwa na Mungu. Kwa sababu ule ubaya umekufunga wewe usifanye. Na kwa kuwa umekufunga, maana yake unakumiliki. Na kwa kuwa umekufunga, kwa sababu maana yake unakutawala. Maana yake pia umekutia upofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wengi wanakuwa vipofu. Kwa nini wamekuwa vipofu? Kwa sababu wamefungiwa na ubaya. Anasema mimi nitamani ningefanya jambo fulani, asingekuwa yupo fulani, kafeli. Nisikilize. Yesu wakati ameenda Yerusalemu walimkumuta na mawe. Walipomkumuta kwa mawe, baada ya siku tatu akamwambia Petro, twendeni kule. Petro akasema we, wapi? Wapi? Juzi wametukumuta na mawe, tena na leo tunaenda huko. Akasema twende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ule ubaya walioutenda haukuwa na nguvu wa kumzuia yeye asifanye anachotaka kufanya. Na ndio maana kwenye maisha yako hakikisha kile kibaya hakikuzuii wewe kufanya unachotaka kufanya. Wewe ufanye ili uone Mungu anachokitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha ubaya hauwi ukuta kwenye maisha yako. Ubaya unapokuwa ukuta kwenye maisha yako, unaruhusu mharibu kukaa kwenye maisha yako, unaruhusu mharibu kukuweka kwenye kundi lake. Na ndio maana Yesu anapokuja hakuogopa, alijua kuna viboko, alijua kuna kusulubiwa. Zile taarifa mbaya hazikuwa na nguvu kwenye maisha yake. Yale anayoyaona kuwa yatatokea hayakuweza kumzuia asitimize lengo lake. Yale unayoyajua kuwa ni mabaya, hakikisha hayakufanyi usitimize unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna wakati hata kama kuna mambo unajua yako huko huwa kinatokea hiki, wewe fanya.
Yesu asifiwe. Lakini hakikisha umemwomba Mungu vizuri, kwa sababu unaweza ukafanya ukiwa una hasira, unaweza ukafanya ukiwa una manunguniko, utaambulia laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ukiwa na amani katikati ya ubaya. Fanya ukiwa unajua ya kuwa unachokifanya kitakuletea nini. Angalia kitu kingine, mstari wa 6 anasema, ukimwona punda wake huyu akuchukiaye hali ameanguka chini na ya mzigo wake, nawe ungejizuia usimsaidie, lazima umsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni maagizo ya Mungu yanayosema lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hii inazungumzwa kwa watu ambao wameokoka, wameamua kuwa wana wa Mungu. Mstari wa 6 anasema, usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake. Yaani unaweza ukamwonea mtu kwa sababu yeye ni maskini. Angalia kule anasema usimtetee maskini, lakini usipotoshe hukumu kwa sababu unajua hautapata chochote kwa kumsaidia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumfanya huyo mtu apate haki yake, usije ukapotosha hiyo hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unafanya hata kama haupati faida yoyote, kwa sababu kuna watu wengine wanapomsaidia mtu huwa anaangalia faida. Mungu hajatuita ili tuangalie faida kwa wanadamu. Lazima tunapofanya tuangalie faida kutoka kwa Mungu. Faida yako inapatikana kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Kwa wanadamu utapata kitaishi na mwanadamu atakufa, lakini utaendelea, utakuwa basi umefunga baraka zako kwa sababu zitakuwa zimeondoka na mwanadamu. Lakini mwanadamu akifa, Mungu anabaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usimsaidie mtu kwa kuangalia faida. Wewe uliokoka, wewe unayemtumikia Mungu, usimsaidie mtu kwa kuangalia faida. Wewe msaidie, nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe msaidie, angalia njia yako, ili mradi yeye amepata anachostahili. Hiyo ndio iwe furaha yako, hiyo ndio iwe amani yako, hiyo ndio iwe jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumsaidia mnyonge au mwenye shida, usiangalie faida. Kuna watu akikusaidia na anajiuliza atapata nini? Atapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, angalia kitu kingine. Mstari wa 7 anasema, jitenge mbali na neno uongo, wala wasio hatia na wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye aliye mwovu. Angalia anasema usijitenge mbali na neno uongo, lakini pia usishughulike kuangamiza watu wasio na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu anasema yeye hatamhesabia haki huyo mtu ambaye ni mwovu. Mstari wa 8 anasema, nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huyapotoa maneno ya wenye haki. Maneno ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Achana na hapo. Wale mliosoma, nilisema wapi pengine tulisoma kwenye sura hiyo hiyo? Ngapi? Mwingine anasema 20, mwingine anasema 22. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Mstari wa 22. Ngoja nianzie ule mstari wa 20 huo. Haya. Anasema pia, tazama mimi namtuma mjumbe, namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mstari wa 21 anasema, angalia kwa makini, jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Angalia, anasema Na ndio maana nilisema moja vitu ambavyo vina mambo ambayo yanawatenga watu Mungu asiwe adui wa adui zao. Mama moja, watu hawataki kusikia mambo, jambo ambalo lipo ndani ya watu Mungu anajiondoa ni wale ambao hawataki kusikia. Kwa sababu kusikia kutoka kwa Mungu kuna kupatia haki ya Mungu kusimama kuwa adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kumsikiliza Mungu, hutaki kusogea mbele za Mungu, kuna baadhi ya mambo yatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema jitunzeni. Jitunze. Kanisa lazima tujitunze. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayopita yasikufanye ukamkosea Mungu. Mambo yanayopita yasikufanye ukamwacha Bwana. Mambo yanayopita yasikufanye ukawa mbali na Mungu. Haya mambo yanapita yapo. Kama kula kupo, kama kuvaa kupo, kama kujenga kupo, tulikuta wanajenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha haya hayakutengi na Mungu. Na ndio maana mahali pengine mwandishi mmoja akasema, ni jambo gani itanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa au uchi? Ni jambo gani inaweza kunitenga na upendo wa Kristo? Manake aliangalia akaona hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema, je, ni upanga? Hata kama kuna upanga unaoua, lazima uhakikishe unasimama na Bwana. Hauogopi upanga, kwa kuwa neno la Bwana ni moto ulao. Neno la Bwana ni upanga, ni kali kuliko upanga wao wote unaokata kuwili. Neno la Bwana ni zaidi ya huo upanga. Haijalishi unakwenda kuna upanga, haijalishi unakwenda kuna uongo. Utakaposimama kwa namna hiyo, Mungu anasimama kama adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 tunakuta Shadraka, Meshaki na Abednego wao hawakuiogopa tanuru ya moto. Kwa nini hawakuiogopa tanuru ya moto? Wao hawakuiogopa hata amri ya mfalme. Kwa nini hawakuiogopa? Walijua Mungu yuko upande wao. Walijua Mungu yuko upande wao. Yeye ni adui wa adui yao. Chochote ambacho kitasimama kama adui yake kitapambana na Bwana. Na ndio maana tanuru ya moto ilikosa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa adui wa huo moto uliokuja kuwateketeza Shadraka, Meshaki na Abednego. Na ndio maana alionekana kwenye hiyo tanuru ya moto. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa adui wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ulikuja kwa ajili ya kuwateketeza, ulikuja kwa ajili ya kuangamiza. Ni jambo gani limetengenezwa kinyume na maisha yako? Ni jambo gani limetengenezwa kinyume na familia yako? Ni jambo gani limetengenezwa kwa ajili ya kukuoa? Bwana asimame mbele yako. Bwana asimame mbele yako. Bwana asimame mbele yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hawakuangalia ule moto, walimwangalia Bwana namna atakayotokea. Na ndio maana walimwambia mfalme, mfalme ujue Bwana atatuokoa na mkono wako na hiyo tanuru yako ya moto. Kwa nini? Ile ni adui wa adui zao. Huo moto uliunganika na wale waovu, ule moto uliunganika na wenye tabia mbaya. Haijalishi kuna ugonjwa umeunganika na mchawi, haijalishi kuna ugonjwa umeunganika na mfuga majini, haijalishi kuna ugonjwa umeunganika na wanyalana, haijalishi kuna ugonjwa umeunganika na madhabahu ya giza. Huo ugonjwa utakutana na Bwana, huo umasikini utakutana na Bwana, hiyo shida yako itakutana na Bwana. Maana Bwana ni adui wa adui zako. Haijalishi adui yako ni uchumi, haijalishi adui yako ni huyo mume, haijalishi adui yako ni hiyo familia, Bwana atasimama mbele yako. Bwana asimame mbele yako kwa jina la Yesu. Awe adui wa adui zako, awe adui wa adui zako, awe adui wa adui zako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana baadhi ya mambo yanayomfanya Mungu awe adui wa adui zako. Angalia kinachofuata pale mbele. Angalia kinachofuata pale mbele. Mstari wa 21 anasema jituzeni mbele yake, msimtie, msikilize sauti yake. Ndio maana nimesema acha uvivu wa kumsikiliza Mungu, wala msimtie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mahali ambapo pana jina la Mungu huwa hapana mzaha. Mahali ambapo ndani yake kuna jina la Mungu huwa hapana mzaha.
Mstari wa 22 ndio nataka uangalie. Anasema lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakapokuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu ambacho Mungu anakizungumza. Anasema ndipo mimi nitakapokuwa adui wa hao adui zako. Neno ndipo manake unaweza ukawa unateseka, Mungu anakuangalia. Unaweza ukawa unapita kwenye shida, Mungu anakuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu anasema ndipo nitakapokuwa mtesi wa hao wanaokutesa. Kwa sababu ili Mungu asimame kuwatesa wanaokutesa, lazima uhakikishe unasikiliza sauti yake. Lazima uhakikishe unayaishi anayoyasema. Lazima uhakikishe unayaishi unayojifunza. Na ndio maana kanisa lazima uyaishi unayojifunza. Usipoyaishi unayojifunza, unamweka Mungu mbali na matukio unayokutana nayo. Kwa sababu Mungu anaunganika pale unapoishi kwenye yale aliyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisikilize kwa makini. Msomi yeyote anaunganika na serikali kwa sababu anafanya yale ambayo serikali imeagiza, au anaajiriwa, anakuwa sehemu ya makusanyo ya serikali kwa sababu anafanya yale ambayo serikali imeagiza. Sasa wewe ondoka hapa, umesoma udaktari alafu usitibu wagonjwa, uone kama serikali itakulipa mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe toka hapa kama ni mwalimu, usiende kufundisha wanafunzi. Hata kama umejifunza kufundisha wanafunzi, lakini hauwezi kufundisha wanafunzi hata kama serikali imesema nimekuajiri. Uone kama utaendelea kukaa kwenye hiyo nafasi. Na watu wengi Mungu kawaokoa, kawaamini. Hususan nyinyi vijana, nasema nimewaamini vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu umelala nyumbani unavuta shuka unachati. Ni muda wa ibada unavuta shuka unachati. Ni muda wa ibada umekaa unawasiliana na nani hii? Na nani hii uliyefikiria labda atakuoa. Bwana Yesu asifiwe. Uliyefikiria labda utamuoa. Umekaa unavuta shuka lako na huyo nani hii. Na ndio maana kina nani hii wengi wanapotea ghafla. Unasema niombeni nichumbiwe, watu wengi wakinichumbia wanaondoka. Sasa wewe umebaki kwa Mungu. Wewe unataka awe mwaminifu kama Mungu alivyo mwaminifu wakati wewe sio mwaminifu. Wewe nina nani hii? Kila nikisema saizi nahisi na mchumba mwingine. Mbona zamani alikuwa ananisikiliza saizi anisikilize. Wewe unamsikiliza Mungu? Wewe unamsikiliza Mungu? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Hausimami sawasawa kwa Mungu. Yanayokutokea wakati mwingine ni saizi yako, ni sehemu ya maisha uliyoyachagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna baadhi ya maisha mengine unapoyapitia, usiende mbele za Mungu ukasema kuna adui. Mwambie Bwana, nimekuwa sababu ya haya ninayoyapitia, kwa sababu sikusimama sawasawa kwako. Na ndio maana hata huyu nani alisimama sawasawa kwako, sikukusikiliza wewe kwa bidii. Ndio maana hata nani amenipuuza kama nilivyokupuuza wewe. Ee Mungu, naomba unirehemu, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbie tu Mungu, unasema utakuwa adui wa adui zangu, utakuwa mtesi wa wanitesao. Unazijua kanuni za Mungu kusukuja aanze kumtesa huyo anayekutesa, aanze kumfadhaisha huyo aliyekufadhaisha, aanze kumwadhibu huyo aliyekuadhibu, amuondoe huyo anayetaka kukuondoa. Zipo kanuni, kanuni ndio zinazomleta Bwana. Ukiachana na kanuni za Mungu, usitegemee matendo ya Mungu kuonekana kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mara nyingi nasema kuna watu wako kanisani wameokoka, lakini watakufuata sauti ya Roho Mtakatifu hawajawahi kuisikia. Na kama Mungu alisema nao, alisema nao kwa mafumbo ambayo yanawaua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine Mungu huwa anawaletea mafumbo ambayo yanawaumiza. Akaangalia watu wengi, anaota ndoto afu anaota ndoto amemtokea jirani yake, afu anaondoka amemrudia, anasema huyu jirani mchawi.
Inawezekana huyu ndio anayeniwangia. Wakati mwingine unaletewa ndoto za mafumbo ambazo zitakuangamiza mwenyewe, zitakupoteza mwenyewe, uzidi kupotea. Na ndio maana maandiko yanasema ukiwa mbishi ninakuongezea nguvu ya ubishi ili upoteze. Ili upoteze. Na kuna baadhi ya watu watakuwa wanapotea, sio kama walipo hapana Mungu. Mungu yupo, lakini wamekosa utii. Na ndio maana kuna wakati Mungu anaposema ndipo nitakapokuwa adui wa hao adui zako na mtesi wa hao wakutesao, ndipo maana hawa watu walikuwa wanataka Mungu asimame kama adui zao, kama adui wa adui zao, lakini Mungu asimame akawatese wanaowatesa. Walitamani Mungu atokee, lakini Mungu ana utaratibu wake. Hasimami kwa sababu yeye ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama kwa sababu mtu yupo kwenye njia yake. Unapita kwenye njia ya nani? Unapita kwenye laini ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima uunganike na cha kwake kinachoweza kumfikisha alipo huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe kachukua kijiti, sema naongea na mtu wa Vodacom. Mpigie mtu wa Voda. Lazima uwe na mtandao wake wa Voda, ndipo utaongea na mtu wa Voda. Bwana Yesu asifiwe. Unamtafuta mtu wa Tigo, wewe chukua fimbo sema na lazima uwe na cha kwake. Ndipo mtu wa Tigo atakufikia au ndipo mtu wa Voda atakufikia. Hawakufikii kwa sababu wewe unaipenda Voda. Hawakufikii kwa sababu wewe unaijua Voda. Wanakufikia kwa sababu una kitu kinachokuunganisha na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na mbingu hazimfikii mtu kwa sababu huyu mtu anajiita mlokole. Hazimfikii mtu kwa sababu huyu mtu anaenda kanisani. Zinamfikia mtu kwa sababu ana kitu kinachotoka juu. Ana kitu kinachotoka kwenye kiti cha enzi. Unapokuwa una kitu kinachotoka kwenye kiti cha enzi, ndipo mbingu zinakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekaa na dini yako na dhehebu lako ukifikiri Mungu atakuja. Lazima uwe na kitu cha kimungu ndicho ambacho kinamleta. Ndio maana utakapoisikia sauti yangu, utakaposikia na kufanya, ndipo nitakapokuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao waliokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anajua kuna watu wao wanateswa. Unaamka asubuhi umechoka kama ulibeba magunia na ulikuwa umelala kitandani na umesema unaupumzisha mwili. Kwa nini uamke umechoka? Kuna mahali ulipeleka kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaweza wakakugeuza kiti. Wanaweza wakakugeuza kiti, unafika kule wanakuambia haya kaa hapa. Wanakaa kwenye mabega yako, wanafanya vikao vyao mpaka wamalize. Wewe unaamka asubuhi umechoka na huelewi kwa nini umechoka na ulikuwa umelala kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana lazima pia uweze kuwa makini sana katika kila hatua ambayo Mungu amekupatia. Na ndio maana anaposema lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda, ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda. Angalia, matendo yanamfanya Mungu awe adui wa adui yako. Okay, una matendo yako. Na ndio maana sema ukisikiliza kweli. Kuna watu wanaweza kuwepo lakini hawasikilizi kweli. Kama wewe kaangalia wapendwa wengi kama wanaishi wanachokisikiliza, kama wanakikumbuka wanachokisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na ndio maana wakati mwingine wanafika nauliza swali kwa ajili ya somo lililopita. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine hawasikilizi kweli, ila wamekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hawasikilizi kweli, na ndio maana walichokisikiliza hakiwaingii, na walichokisikiliza hawakiishi. Na ndio maana nasema ukisikiliza kweli, sio uongo, ndipo inapokuwa adui wa adui yako. Maana yake hujakaa sawa sawa, Mungu asimame kama adui wa adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, nilisoma na ile Kumbukumbu la Torati. Nenda pale. Kumbukumbu la Torati. Kumbuka nazungumza kwa habari ya mambo yanayoweza kumfanya Mungu awe adui wa adui zako. Kwa sababu kuna mambo mengine hayawezi kumfanya Mungu kuwa adui wa adui zako. Yanamfanya Mungu kuwa baba yako. Kuna mambo mengine yanamfanya Mungu kuwa baba.
Yanamfanya Mungu kuwa mfalme, ila yako mambo yanayomfanya Mungu asimame kama adui wa adui zako. Angalia mstari ule wa kwanza, anasema Kumbukumbu la Torati ile 28. Ukisoma 27 pale juu kwa ule mstari wa 25 anasema hivi: na alaaniwe atoaye ujira kwa kumuua asiye makosa, na watu wote waseme amina. Amesema hapa kwenye Biblia, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umesema amina, maana yake na iwe hivyo. Mstari wa 26 anasema hivi: na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Angalia kitu ambacho alikuwa anazungumza kwenye hili eneo. Asiyeweka kuwa ni imara, uimara wake au nguvu yake. Na ndio maana unaweza ukaona mtu yupo kanisani miaka 10, miaka 30, lakini hawezi kula hata supu ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawezi kula supu ya kuku mpaka Krismasi, na hapo mpaka mtembelee mjomba kijijini. Hawezi kusema leo ngoja niende pale nikatafute kuku wangu wa kienyeji, atatafuta boila za 500 500. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatafuta kuku ambazo haziwezi kuwa supu, ukichemsha sana zinalojoka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo anazotafuta, ndo saizi yake za hali ya mtu, ndo saizi yake. Lakini ameokoka na miaka 20, anasema Bwana anaokoa, Bwana anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zinatamkwa kwa maneno, sio kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema imani sio na matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama imani yako haikuletei matendo, unatembea na mfu, unatembea na marehemu ambaye hakusaidii, unatembea na marehemu ambaye atakunukia. Kwa hiyo huduma yako utatukanwa, kwa hicho kipawa chako utadharaulika, kwa hiyo nafasi yako watakusemea mabaya, maanake unatembea na marehemu ambaye hakusaidii. Ukipita unasema anajifanyaga ameokoka, ngoja tu. Una imani ambayo ndani yake haina matendo, kwa sababu hata wewe haikuokoi, lakini hata wewe haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na imani ambayo itakusaidia, lazima uwe na imani ambayo itakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sema amelaaniwa mtu yule asiyeshika maneno ya torati hii. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu hawezi kubarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu hawezi kufanikiwa. Na watu wengi hawafanikishi mambo yao, hawezi kufanikiwa sio kwa sababu hajaokoka, sio kwa sababu hajaenda kanisani, ni kwa sababu ameziacha sheria za Bwana, ni kwa sababu ameliacha agano la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana moja ya mambo yanayomfanya Mungu aondoke asiwe adui wa adui zako ni kutokufanya unayoyasikia. Yaani unasikia anaingilia huko, yanatokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia 28 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Neno Bwana atakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sio utatukuzwa tu na watu, lazima Mungu akutukuze kwanza, ili Mungu aje kuinua kutoka kwenye nafasi uliopo. Inataka wewe usikie sana kwa bidii, lakini pia uyatunze na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatunzwa ndani. Neno la Mungu linatunzwa. Neno la Mungu sio kitu cha kuwekwa ovyo. Neno la Mungu ni kitu cha heshima kinachotunzwa kwa sababu kimebeba maisha ya kwako, kimebeba maisha ya wajukuu zako, kimebeba maisha ya vitukuu vyako, lakini kimebeba maisha ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Angalia mstari wa 7. Wa 7.
Wanukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Unatamani mchawi apigwe, unatamani mfuga majini apigwe, unatamani muovu apigwe, wewe mwenyewe mvivu. Ukiweka uvivu kwenye nafasi ya Mungu, mambo ya Mungu hayaje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakai na watu wakaidi. Mungu hakai na watu ambao hawatii, na Mungu hawatetei watu ambao sio watiifu. Na ndio maana nilikwambia wakati nafundisha somo la utii, nilikwambia utii unakufanya wewe kuwa zaidi ya shetani. Utii unakupatia mamlaka ya kuweza kumtawala shetani. Na ndio maana kwenye ule waraka wa Yakobo anasema mtiini Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Kama utii Mungu, hata ukimpinga shetani hakukimbii. Yaani kadri unavyompinga shetani unakuta unafukuzwa tu na manyoka. Kadri unavyosema shetani toka, unakuta mambo tu yanakufukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe kadri unavyosema shetani toka, unakuta unakutana tu na mamizimu ya kwenu. Yale mamizimu yanapokuja yanakuja na maagano. Yanakuja na maagano. Unaweza ukafurahi ukasema leo nimekutana na marehemu baba, leo nimekutana na marehemu bibi. Alikuwa anakuja kukukabidhi maneno ya kimaagano. Wale wakikutokea wasemi hivi hivi. Kuna vitu wanasema wanakuunganisha na vitu vyao, wanakuunganisha na maisha yao, wanakuunganisha na mahali waliko. Kuna watu wanafikiri wanaposikia maneno wanazungumza na watu waliokufa, wanafikiri yale maneno yanawapeleka mahali salama, yanawapeleka mahali ambapo si salama. Nisikilize kwa makini. Yesu alipokuja na neno la baba yake, lile neno lilituunganisha na baba yake. Yesu alipokuja na neno la mbinguni, lilituunganisha na mbingu. Unaposikia neno linalotoka kuzimu, linakuunganisha na kuzimu. Linakuunganisha na kuzimu. Na ndio maana ukiona unakutana sana na watu waliokufa, kemea kwa nguvu zote. Wakati mwingi huvunja maagano yanayowaleta kwenye maisha yako ya leo, yanayoleta kwenye maisha yako ya sasa. Ya sasa. Kwa sababu unaweza ukawa unaishi sasa lakini unaishi wakati ule uliopita. Unaweza ukawa upo kwenye kizazi hiki cha ukaidi na zinaa, lakini unaishi kwenye kizazi kile cha wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukawa unapita kwenye uchumi wao. Na ndio maana anaposema itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya ni kuagiza haya leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Unatafuta heshima ya Mungu, unataka Mungu aonekane, lazima kwanza mmoja uwe na bidii, mbili lazima uyashike, tatu lazima uyatunze, nne lazima uyafanye. Kama huwezi kuyafanya unapoteza muda. Tutasindikizana hapa siku ya kufa. Ninakwambia tutakuwa tunasindikizana tufike siku ya kufa ili tuimbe parapanda Italia parapanda. Kwa sababu mwenzenu mmoja anapokufa lazima afike wakati muinulie Bwana mikono. Mwambie Baba, tunakushukuru. Umetimiza ukamilifu wako. Ile miaka uliyoisema wewe ndio iliyomleta kwako. Ile miaka uliyoisema wewe ndio iliyomhamisha kwenye ulimwengu huu wa mwili, kwa sababu ndio miaka ambayo Mungu alikusudia kukutana naye. Mnalia mpaka mnakata tamaa, wengine wanaanguka na vinyamkela. Wanaanguka na vinyamkela wanalia. Biashara gani? Na huyu mtu anasema alikuwa ameokoka. Mtu aliyeokoka lazima ukae kwenye nafasi ya Mungu. Na wakati unakufa Mungu amchukui mtu hivi hivi, lazima akwambie kwa muda wa kumiminwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalia Yusufu wakati anakufa anawaambia ndugu zangu, mimi naondoka, safari yangu imefika, lakini mjue mtakuwa watumwa kwenye nchi, Bwana atawatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mzee Isaka anakufa, anawaambia watoto wake. Angalia mzee Ibrahim anakufa, anawaambia watoto wake, siku zangu zimesogea. Mzee Yakobo anakwenda kufa, anawaambia wanangu, siku mnayorudi Kanaani, hakikisheni mnaondoka na mifupa yangu.
Kufa ghafla, unajivuta suruali fupi, suruali fupi. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa mpaka unakoenda. Uliowatukana wote unaona wamesimama wamekuzunguka. Kuna watu unakuta wanapokaribia kufa unasikia anaanza hao wanakuja kunichukua. Bwana Yesu asifiwe. Anaweweseka. Wanaweweseka kwa nini? Maisha uliyoyaishi yanamleta nani? Maisha uliyoyaishi yanamleta nani? Yanamleta nani? Kwa sababu maisha uliyoyaishi ndio yanamleta mwenye hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kanisa lazima tuwe makini sana. Maisha yako yanamleta nani kwako? Yanamsogeza nani kuwa karibu yako? Yanamsogeza nani kuwa kiongozi wako? Nani aliyesimama kama njia yako? Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Wakati hayo maisha yanakupeleka kwa nani? Yanakupeleka kwa nani? Kwa sababu unaweza ukasema Mungu anijibu. Unaweza ukasema mbona adui zangu wanaishi miaka mingi? Wapo kwa ajili ya kukutesa. Anasema nimemuumba mharibu kwa ajili siku ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wapo, ndio maana maandiko yanasema mwenye dhambi kuishi miaka mingi ni laana. Ndani ya hizo siku kuna masumbufu na mateso. Lakini mwenye haki anapoishi miaka mingi ni utukufu na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sio unazeeka unaanza kuwalaani watoto. Je, watoto je? Mmeangalia tu wake zenu na waume zenu. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wazee ambao wamezeeka vibaya. Kwa sababu watakufa wakiwaachia watoto wao laana badala ya kuachia baraka. Kwa sababu mzazi anapokaribia kufa lazima awabariki watoto wake. Lazima atamke maneno ya baraka kwa kizazi chake. Atamke. Sasa mzazi anaondoka hajatamka maneno ya baraka, anatamka ubaya, ubaya. Kama mzazi wangu utakuwa unaniona kwa mwezi mara moja. Nikiona nina jambo la kukufurahisha ndo nakuja. Sina jambo la kukufurahisha siji. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mzazi wangu. Kwa sababu tunapofika kwenye nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu inatumeza. Mungu ndiye anasimama mzazi mkuu. Na ndio maana mimi nakueleza ukweli, wewe nenda tu kwa mama yako au kwa baba yako, wamezeeka, jipitishe pitishe tu, na wanajua ukitokea akaunti yao imefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe jipitishe pitishe tu, hauna kitu. Wanakuondoa thamani. Wakishaondoa thamani hawakubaliki. Wanakulaani. Watakuwa wanatamka maneno mabaya tu. Simuone. Tangia alivooa saizi anaangalia tu huko. Wamekamata kabisa akili zake, wanamuendesha. Saa zingine nahisi umepeleka ukweni, hata ukweni kwenye hujawahi kupeleka hata mia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni maisha uliyoyaishi yanamleta nani? Unayoyatenda yanamleta nani? Kwa sababu maandiko yanapozungumza ukifanya haya ndipo nitakapokutukuza, lakini ndipo nitakapokuwa adui wa hao adui zako. Neno ndipo nitakapokuwa adui wa hao adui zako. Okay, nani amesimama kuwaleta hao adui zako? Kama Mungu nikimfanyia hivyo anasimama kuwapiga, kuwafedhesha hao adui zako. Okay, nani amewafanya adui zako wapate heshima kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna wakati mwingine wanapata heshima, wakikaa wanasema unaona tulivyomfanya yule. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita umeenda kukopa, anasema unaona tulivyomfanya, saizi analandalanda anaenda kukopa. Kama ndege asiyejua atakula wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kusema na ulokole wako. Kwa sababu lazima ifike wao wanakuja kwako kuhitaji msaada. Sio wewe unaenda kuhitaji msaada kwao. Okay. Mstari ule wa ngapi nilikuwa nasoma? Wa saba. Wa saba. Anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Kinachofanya hapa wakukimbia, kinachofanya hapa wakuogope, hawakuogopi kwa sababu unakemea kwa jina la Yesu. Hawakuogopi kwa sababu wewe unaomba sana. Wanakuogopa kwa sababu wewe ni mtii mbele za Bwana. Bwana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kufanya kile ambacho Bwana anasema. Mstari wa unaofuata wa 8 anasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu na mahali ambapo yupo pana baraka, mahali ambapo hayupo hapana baraka. Mwangalie jirani yako usoni. Angalia jirani yako usoni, muulize nyumbani kwako kuna baraka?
Nyumbani kwako kuna baraka? Zipo.
Muulize.
Zipo.
Kwa sababu kama hakuna baraka lazima ujue. Ukienda kwake kumtembelea utamwachia madeni. Hata soda atakwenda kukopa ya kukupatia wewe ujue. Na kueleza ukweli. Na utaondoka ukimwachia manunguniko. Kwa sababu kama hakuna baraka, hakikupikia nyama, ujue amefanya mpango huko ambako hakutarajia. Ukiondoka unamwachia manunguniko. Hafurahii kwa kile chema alichokifanya. Na ndio maana hawezi kupata matunda katika jambo alilokutendea. Na ndio maana sema ndipo baraka hizi zitakapokujilia katika ghala yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuishi kimaskini ni wao umechagua, sio Mungu. Kwa sababu Mungu ana kanuni zake zitakazo kufanya vitu vyake vije. Ana kanuni zake zinazofanya vitu vyake vikufuate. Kwa hiyo kama huwezi kufuata kanuni za Mungu, ujue utakutana na vitu vya shetani. Kama vitakuja, vitakuja ili umtumikie vizuri shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, kufanikiwa kwa mtu mwovu kutamwangamiza. Kuna wengine wanaangamia kwa sababu ya mafanikio wanayoyapata. Yaani ili wafe haraka unaletewa mafanikio. Kwani hujaona watu wengine alipofanikiwa akamtafuta bibi nyingine pembeni? Huku ni kufanikiwa kwa mtu mpumbavu. Alipofanikiwa amekuwa jeuri kwa watu ambao alikuwa anashirikiana nao, akawatenga, akawamwaga. Bwana Yesu asifiwe. Anaona sio wa thamani. Akikuangalia hivi kama mlokole kidogo, ana asili ya kilokole, anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Siwezi kuishi kwenye mawazo yale yale ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema haya yalikuwa ni ya kale. Ndugu yangu, tulikuwa pamoja. Ilikuwa wakati huo, sio wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa kwa mpumbavu kuna mwangamiza, kuna mweka mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Fungua Biblia yako nimalizie pale. Hapo hapo ambapo Roho anakuambia. Mambo ya Walawi 26. Mambo ya Walawi 26. Kumbuka nazungumza habari ya mambo yatakayofanya Mungu awe adui wa adui zako, ili awadhibu adui zako. Kwa sababu ukikaa hivyo hivyo unaweza usizijue kanuni za kukusaidia, za kumfanya Mungu akutokee. Unabaki kila siku unavunja na haribu na bomoa. Kuna maeneo mengine hutakiwi kupambana wewe. Kuna maeneo mengine yanatakiwa Mungu atokee apambane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitaanzia mstari ule wa Wa 6, ila nataka uangalie wa 7. Anasema nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga kati ya nchi yenu. Sasa angalia, anasema wanyama wakali. Wanyama wakali, kuna wengine ni watu, kuna wengine ni wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema tazama na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Anasema wala hautapita upanga kati yenu. Okay, kama anazungumzia wanyama, kuna mnyama yupi wanabeba panga? Anazungumzia watu ambao wanasimama kama wanyama wakali kwa ajili ya kuwararua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, angalia mstari wa 7 anasema nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele yenu kwa upanga. Lakini baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya maagizo ya Mungu. Kwa sababu wakati mwingine unaambia shetani toka, afu anakuambia toka wewe. Anakuambia, unasema shetani ng'oka, afu anakuambia utang'oka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno nanyi mtawafukuza, maana hamjaweza kuwafukuza, maana hamna nguvu za kuwafukuza. Kumbuka Yesu anasema ninyi bila mimi hamwezi lolote. Ili uwe na nguvu ya kumuondoa yeyote, lazima ufuate maagizo ya Mungu. Huwezi kufuata maagizo ya Mungu. Mwanangu, tutahubiriana hapa. Oh, tumekutana au na nywele nyeupe kama za kwangu zitatoka. Zitatoka. Lakini bado hakuna unachokiona. Lakini bado hakuna kinachobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu kingine anachokizungumza. Utii unavyoweza kutengeneza kumleta Mungu kwa adui zako. Anasema na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Sasa angalia hapo, watu watano watafukuza watu 100. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwaondoa yale wachawi na waovu walioko kwenye mji huu, inahitaji watu watano tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana unapokuwa mtii unabeba nguvu za watu wengi. Unabeba mamlaka itakayowasaidia watu wengi. Lakini unakuwa na uwezo ambao hakuna atakayewaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwa na nguvu ambayo hakuna atakayekuondoa. Iwe ni kazini, iwe ni wapi. Ukisimama wewe ndio umesimama kama jeuri ya hilo eneo. Ukisimama wewe umesimama kama jeuri ya hilo eneo. Leo unakaa unaenda unafanya kazi huko unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000. Kutii, kufanya kile ambacho Mungu anasema. Kwa lugha anavyosema watawafukuza, manake watakuwa na mamlaka juu yao. Kwa hiyo mkiwa watano mna maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa 100 mna watu 10,000. Mkisimama sawa sawa watu 100 mna watu 10,000. Mkisimama sawa sawa watu watano mna watu 100. Sasa huko ndani tuko wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hesabu za rohoni zilivyo. Alafu muulize jirani yako, una watoto wangapi wa kiroho unaowanyonyesha? Yaani ambao unawaambia ukiona hiki fanya hiki, ukiona kuna hiki kinakutokea fanya hiki, ukiona kuna mambo haya yanakutokea fanya hiki. Una watoto wangapi wa kiroho?
Ukigundua hauna mtoto hata mmoja wa kiroho, maana yake hizi kanuni hazikuhusu. Kwa sababu lazima uwe na watu ambao unawaelekeza namna ya kushinda, namna ya kupambana na huyo mwovu, namna ya kuwafanya wawe kichwa. Kwa sababu neema hii inawabeba watu, haimbebi mtu. Neema hii inatawala walio wengi, haitawali walio wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anazungumza, anasema na watu watano wa kweli watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kweli watawafukuza watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Maana angalia kanuni za kiroho zilivyo. Yaani kinachotakiwa wewe ni kufuata kile ambacho Mungu anasema. Hakutafuata kile ambacho Mungu anasema. Mungu anasimama kama adui wa adui zako. Yeyote anayeweza kukutesa ajiandae kuteseka. Yeyote anayeweza kukuumiza ajiandae kuumia. Yeyote anayeweza kukufukuzisha kazi ajiandae kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu anaposema nani nitakuwa adui wa adui zako, maana lazima wewe utakuwa umekaa tayari. Ndio maana maandiko anaposema utacheka maangamizo na njaa, mtu anaposema nitakuondoa, waambia sawa, subiria tuone kati ya mimi na wewe nani ataondoka. Wanaposema tutakuzika, unawaambia subiria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Unajua kuna watu wengine wao wanasema walokole wao hawatoki sana kwenye misiba, wanasubiria siku ufiwe. Wewe waambie subiria, mimi nitawazika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kwako hujatokea msiba, lazima ujiandae kufiwa humo ndani. Mpaka wafiwe humo ndani, mpaka Mungu asafishe jina lako kwenye familia yako itokee msiba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.